Ni Finya Shoo, mwimbaji wa nyimbo za gospel. Kama nilivyojitambulisha katika kipindi kile kilichopita, nijitambulisha kwamba mimi ni mwimbaji wa nyimbo za gospel na za kizalendo. Leo nimekuja ninajitambulisha tena kwa jina la mwalimu wa neno la Mungu, kwamba ninamshukuru Mungu kwamba nimepata kufahamu wito ambao nimeitiwa. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Mtume Paulo, Injili ya Mtume Paulo kwa Waefeso mlango wa 4, anasema umoja katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama ilivyo ustahili wito wenu, wito mlioitiwa. Mwenende kama inavyo ustahili wito mlioitiwa. Ninamshukuru Mungu sana, nimetambua wito alioniitia mimi. Nimetambua kwamba ipo karama ya ualimu ndani yangu. Ninamshukuru Mungu kwamba imenipasa nitumie karama hii niliyopewa na Mungu kuwafundisha wengine waweze kufahamu kwamba Mungu yupo na kila mtu ana nafasi aliyoitiwa na Mungu. Kama Paulo mtume anavyosema, twenende katika ule wito tulioitiwa. Ukisoma Efeso mlango huo wa 4 mstari wa 12, anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Tunakamilishwa kwa neema, na neno lake Mungu linasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwamba Mungu kwa upendo wake anataka tufikie kipimo kile cha cheo cha Kristo. Neno la Mungu linasema Yesu Kristo alipopaa, alipaa juu sana, akateka mateka, akawapa wanadamu vipawa kwa kimo chake. Kila mmoja alipimiwa kwa kipimo cha kimo chake Kristo. Karama hizo ni hizi ambazo zinatumika. Tunaona neno la Mungu nasema kuna wachungaji, kuna walimu, kuna manabii, mitume na wachungaji. Zote hizo ni karama ambapo Kristo Yesu alipopaa aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Na hivyo ndivyo ambavyo Mungu anataka tutumike. Wakristo wengi wamekuwa katika mahangaiko, kukimbia huko na huko wakitafuta kuombewa, kwa sababu hawajaweza kufahamu vizuri sauti ya Mungu. Neno la Mungu katika kitabu kile cha Isaya 52, Mungu anasema kwamba tutajua, watu wake watajua kwamba yeye ndiye na yeye ndiye anenaye. Kwamba kuna wakati tunatakiwa tuisikie sauti ya Mungu sisi. Mtu binafsi kwa nafsi yako uweze kusikia sauti ya Mungu na kuitambua. Pia Mungu, neno la Mungu linasema kuna watu wana macho lakini macho yao hayaoni, wana masikio lakini hayasikii. Kuna wakati unaweza ukawa unahangaika ni kwa sababu tu hauna macho, unakimbia huko na huko kwa sababu tu hauna macho. Usikii lakini masikio unayo. Kipindi hiki ni kipindi ambacho watu wanakuwa wako katika mawimbi ya kusikia zile roho za udanganyifu. Lakini ukiwa katika misingi ya neno la Mungu, ya maneno ya Kikristo ambayo umefundishwa katika Biblia Takatifu, kwa habari za neno la Mungu, ukaweza kusoma neno la Mungu ukalielewa Biblia katika Biblia Takatifu katika hali ya kutulia tu, Utamsikia Mungu akisema na wewe. Lakini pasipokuwa na utulivu, utakuwa unatekwa na elimu zenye udanganyifu. Utaambiwa Yesu yuko kule, Yesu yuko kule na kule, lakini mwisho wa siku utakuwa umepata tu mahangaiko. Katika Mungu huangalia mioyo ya watu wake. Mungu huichunguza mioyo. Wakati ambapo tunapotakiwa kukaa mbele za Mungu, ndipo ambapo kuna zile roho nyingine zinakuja kutushambulia sisi, tunakosa ule utulivu. Kuna roho za miungu, kuna roho za mapepo zinazotupotosha njia na kutuchanganya tusielewe sauti ya kweli ya Mungu. Lakini sauti ya Mungu tutaipata tu pale tunapokuwa tumetulia kabisa, tumetulia mbele zake, tumetulia kwa akili na kwa roho. Tunapokuwa katika hali ya utulivu ndipo tunapomsikia Mungu. Shetani ana hila, anahakikisha kwamba ili tusiweze kutulia mbele za Mungu, ili tusiweze kumsikia Mungu, anahakikisha kwamba anakamata fahamu zetu. Watu wengi wamekuwa wamekamatwa fahamu zao hata ili wasiweze kufikia hatima ya maisha yao. Lakini mpango wa Mungu ni ili kila mmoja afikie hatima ya maisha yake. Ndio maana tunaweza kuona neno la Mungu katika kitabu cha Waefeso, Injili ya Mtume Paulo anasema kwamba yeye ni mfungwa katika Kristo. Mfungwa kwamba tuliteuliwa tangia tulipokuwa tumboni mwa mama zetu kuwa sisi tu watu wake, na kila mmoja alipewa karama yake. Wengine walipewa karama kama Kristo mwenyewe alivyokusudia. Na leo mimi napenda kusema kwa habari ya kanisa la Mungu leo kwamba karama yangu mimi ni mwalimu, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye aliyenitengeneza na akaweka hazina yake kwangu. Kisoma kile kitabu cha Malaki, neno la Mungu katika kitabu cha Malaki anasema kwamba watakatifu wake ni hazina yake. Pale watu wa Mungu walipoenda mbele za Mungu wakiomba, wakilia, wakimuuliza, kwani mbona tumekuwa katika kutenda, tumezishika amri zako na tumeenda katika kuhuzunika mbele zako, lakini hatujaona kitu. Pale ambapo watu wa mataifa walivyokuwa wanawashambulia, lakini waliporudi mbele za Mungu, Mungu alisikia, aliwasikiliza wale watu, akasikia kilio chao, akajibu maombi yao, majina yao yakaandikwa katika kitabu cha kumbukumbu. Ndipo Mungu akasema ni hazina yake. Wacha Mungu ni hazina ya Mungu mwenyewe. Mungu amewekeza ndani ya mcha Mungu wake. Tunapokuwa katika hali ya kukaa, umetembea katika wokovu siku nyingi, hujaona majibu ya Mungu, tulia kwa Mungu. Ndipo neno la Mungu nasema tuvumilie, tuchukuliane, tuhurumiane. Neno la Mungu linataka kwa jinsi hiyo, tuenende katika hali ya kuvumilia. Mwana wa Mungu, mahali popote ulipo, usiogope, muangalie Mungu. Mungu ana majibu ya kesho yako, ana majibu ya jinsi unavyotakiwa kuwa. Kaa mbele za Mungu, tumia muda mwingi katika kutubu, kunyenyekea na kushuka mbele za Mungu. Mungu anapenda sana mtu mnyenyekevu. Tukiangalia katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa pili, tunamkuta yule mama Hana. Hana alikuwa mama wa mzigo. Alienda siku zote mbele za Mungu akihitaji Mungu amsaidie. Alilala hekaluni akilia mbele za Mungu, akihitaji msaada wa Mungu peke yake. Na tunaona mwisho wa siku Mungu alimsaidia akampa Hana mtoto. Na tunaona pale anaposema upembe wake umeinuka. Anamwimbia Mungu, anasema kinywa changu kimepanuka.
Kuimba sifa za Mungu mbele za adui zake. Kwa hiyo tunaona Mungu siku zote ni mwaminifu. Mungu ni mtakatifu, ni mwaminifu, ni mwamba, na hakuna Mungu kama yeye, wala hakuna mbadala wa yeye. Mungu anabaki kuwa Mungu. Yeye ni Mungu ni Bwana wa maarifa. Tukimwendea Mungu kwake kuna maarifa. Ninamshukuru Mungu leo hii. Nilikuwa si mtu wa kuweza kusimama hivi, ni kwa ujasiri niseme kwa habari za huyu Mungu nayemsema. Lakini niseme wakati ambapo ninaona kwamba siwezi, ndipo ambapo Mungu alitaka ajidhihirishe kwa mataifa ya kwamba yeye ni Mungu. Anaweza akafanya kinyonge kuwa chenye nguvu. Yeye huvunja pinde za wafalme. Huvunja pinde za wafalme na kuwainua wale wasio na nguvu na kuwafunga nguvu wale wasio na nguvu. Yeye hushusha mpaka chini na upandisha mpaka juu. Yeye huua tena huisha. Ndiye Mungu tunayemuona kwamba uweza wa Mungu haufikiriki. Ninapenda kulishuhudia kanisa la Mungu leo kwamba Mungu ni wa upendo na kila mahali amemweka mtu wake ili kudhihirisha ukuu wake, ili adhihirishwe kwamba yeye ni Mungu. Kusoma katika kitabu kile cha Isaya 62 unakuta habari za kwamba ataithibitisha haki yako kwa mataifa na utukufu wako kwa wafalme. Neno lake Mungu nasema kwamba mahali popote pale Mungu amemweka mtu ambaye anapitia, ambaye amefungwa katika pendo lake ili ayafanye yale ambayo ni mapenzi yake. Kwa maana ya huyo mtu anasimama pale ili kuthibitisha kwa uthibitisho wa matendo makuu ya Mungu. Uthibitisho wa matendo makuu ya Mungu kwamba yeye anaweza kubadilisha na kufanya upya. Na leo ninasema Mungu amefanya jambo jipya duniani. Mungu anasema na kanisa lake kupitia watu mbalimbali. Kila mahali Mungu ameweka mbegu ya mtu wake. Kila mahali kuna mtakatifu ambaye anathibitisha ukuu wa Mungu kwa mambo yake ya uungu. Kila mahali kuna mahali ambapo Mungu ameweka mtu. Kwenye familia Mungu ameweka mtu. Ukienda kwenye taasisi yoyote kuna mtu ambaye Mungu amemweka. Tunamuona huyu mwanamke Hana, Mungu alimweka kwenye familia yake na akawa mama wa mzigo kwa ajili ya kuiombea familia yake. Na huyu mwanamke aliweza kusimama mpaka Mungu akafanya jambo jipya. Leo hii mtakatifu, mwana wa Mungu, mahali popote ulipo, nikwambie kweli, Mungu anaweza kubadilisha hali yako unayoipitia. Uko mahali wewe ni mgonjwa, umelala kitandani, usiukubali huo ugonjwa. Amini kwamba Yesu ndiye anayeponya. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 7 mstari ule wa 15, amesema ukimtii yeye, ukienda katika njia zake zote, usipoenda kwa miungu ukamwabudu yeye aliye Mungu wa kweli, ataondoa ugonjwa juu yako na maradhi yoyote ambayo unayejua wewe hayatakuwa juu yako. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu. Mungu anabadilisha mambo. Umekuwa katika hali ya misiba, Mungu anaweza kuondoa hali ya misiba akakupa furaha, akakupa kicheko, kama tulivyoona akifanya kwa yule mwanamke Hana. Mwanamke Hana alikaa na utasa miaka mingi bila watoto, lakini Mungu amekuja amebadilisha, amempa watoto, amempa mtoto yule Samuel na akampa na watoto wengine, akambariki, akamuinua, akamfanya mkuu sana. Na yule ambaye alikuwa anamcheka akazilika, akawa wa chini sana. Kwa hiyo huyu Mungu ni wa makusudi, kila mahali amemweka mtu. Huko mahali ofisini unafanya kazi, kwenye ofisi ile, Mungu amekuweka pale kama kuhani ili kuhakikisha kwamba mambo ya Mungu ndiyo yanayofanyika pale, ili kuhakikisha mambo ya Mungu ndiyo yanayofanyika. Mtakatifu wa Mungu, mahali popote ulipo, Mungu amekuweka ili kulithibitisha kusudi lake, ili kusudi lake liweze kupita kwako, ili watu wajue ya kwamba yupo Mungu katika nchi, katika ulimwengu huu. Kama anavyosema kwamba kiti cha enzi kiko mbinguni, lakini ndicho kinachotawala duniani, ndicho kinachoamua kila kitu kinachofanyika katikati ya wanadamu na katika falme zozote za dunia. Ni ufalme wa Mungu ndio unaoamua. Wewe mtakatifu wa Mungu ulioko mahali pale, Mungu amekuweka ili apite kwako, ajidhihirishe kwa mataifa kwamba yeye ni Mungu, ili yeye aonekane kila mahali kwamba yeye ni mtawala, ili aonekane kila mahali kwamba yeye ni mfalme. Mungu anakutegemea sana wewe umuinue pale alipo ili ajitukuze. Niseme hivi kwamba kila mahali Mungu ameweka mtu. Wengine wewe mahali ulipo wewe ni mwalimu, uwafundishe watu, waongoze waende mahali panapostahili. Uwafundishe watu waende kanisani, uwafundishe watu waache dhambi, uwaongoze watu kufanya matendo mema. Mungu ni wa matendo ya haki. Wewe mahali ulipo Mungu amekufanya ili ufanyike matendo ya haki, matendo ya haki uwabadilishe wengine wayatende hayo ya haki kwa kusudi la kujenga ufalme wa Mungu duniani. Mwana wa Mungu, nikwambie, unapita mahali popote pagumu, umefika mahali umekata tamaa, umeona kama Mungu hayupo, badilisha msimamo wako leo. Geuka, mwambie Mungu umeomba kwa upumbavu. Kama ile Zaburi ya 77 mstari ule wa 10, yule Daudi alikuwa anasema kwamba Mungu umeniacha, Mungu labda wewe haupo. Lakini alipofika katika ule mstari wa 10, ule mstari wa 10 ndipo akasema ameomba kwa upumbavu. Ninajua kweli Mungu upo, ninajua wewe ni mweza wa yote, ninajua hakuna mwingine kama wewe. Kwa hiyo ulikuwa unaomba maombi ya kulalamika. Hebu badilisha msimamo wako, anza kutafakari matendo makuu ya Mungu. Utaona Mungu amefanya kitu katika maisha yako. Nikupe angalizo tu. Pale ambapo umekuwa ukihangaika katika maisha yako, huna majibu, huna njia yoyote, unaona kama Mungu amekuwa mbali na wewe, umeona wachungaji, watumishi wa Mungu hawakusaidii, kaa katika maombi ya toba, piga magoti, omba Mungu. Omba Mungu rehema. Maombi ya toba ndiyo yanayoweza kukutoa mahali ulipo. Maombi ya toba ndiyo yanayoweza yanayokupelekea wewe macho kufunguka, yanayopelekea wewe masikio yako kusikia sauti ya Mungu, sauti ya kweli. Sauti ya Mungu itakuelekeza kwenye neno lake. Utakapokutana na neno la Mungu kwenye Biblia takatifu, ndio iliyobeba hatima ya maisha yako. Ukiangalia neno la Mungu ndilo litakalo kupa wewe kutoka mahali ulipo. Neno la Mungu ni la kweli na ni la hakika, linakuweka huru. Ukiamini ya kwamba Yesu anaponya, Yesu anaponya kweli. Niseme Mungu anabadilisha, Mungu anafanya leo mambo mapya duniani. Nilikuwa sijui kama mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, lakini hakika nimeuona ukuu wa Mungu, amenibadilisha. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, nawafundisha watu neno la Mungu kupitia yale ambayo Mungu amewekeza ndani yangu. Kama tulivyoona neno la Mungu kwamba Mungu anasema kwamba watakatifu wake ni hazina yake, kwamba amewekeza kwetu ili tuweze kuwapelekea wengine Injili, tuwapelekee watu wote Injili ulimwenguni kote, watu wajue ya kwamba Mungu yupo, Mungu anaweza kukuponya. Na neno la Mungu linasema ni mizuri miguu yake, miguu ya yule apelekaye Injili ya amani. Na mimi leo ninataka nikutangazie kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakuhurumia mahali ulipo. Uko katika hali ya huzuni, unahuzunika, una uchungu, unaona kama una msaada, lakini leo kikaribie kiti cha enzi cha Mungu. Mwambie Mungu, wewe ni Mungu tu, wala hakuna mwingine zaidi ya wewe. Wewe Mungu ndiye niliyekuabudu wewe peke yako, kwa kuwa umesema tukiamini ya kwamba Yesu ni Bwana na alikufa na kufufuka, tutakuwa wenye haki, tutaokoka na tutahesabiwa kuwa wenye haki, na tukikiri tutapata wokovu. Hilo tu, kwa kumwamini Yesu na kukiri kwa ujasiri tumekuwa tumepona, na chochote tutakachokiomba kwa Mungu wetu tutapokea na kuwekwa huru kabisa. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu. Kwa lolote ambalo unalipitia, tulia, ingia kwenye maombi ya toba. Maombi ya toba ndiyo yanayotusaidia wewe kufunguka macho. Maombi ya toba ndiyo yanayokusaidia wewe kusikia. Masikio yako yataweza kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo, kwa sababu wakati unapokuwa katika mahangaiko ni wakati ambapo haujakaa kwenye nafasi ile ambayo Mungu amekuitia. Paulo mtume mlango huu wa 4 wa Efeso anasema kila mmoja aenende sawasawa na wito ule alioitiwa. Tunapokuwa katika hali ya mahangaiko, tumepoteza position zile ambazo Mungu ametuitia kwa kazi yake ili kuukamilisha mwili wa Kristo, kwa sababu mpango wa Mungu ni kuujenga mwili wa Kristo. Kwa kila mmoja kwa nafasi yake aliyoitiwa, tumeitwa kuujenga mwili wa Kristo. Unapokuwa upo nje na kile ulichoitiwa, unapata hukumu kwenye nafsi yako. Ndio maana wakati mwingine unakuwa katika hali ya huzuni, unakuwa katika hali ya unyonge, unakuwa katika hali ya ambayo hauna utetezi, unakuwa mikononi mwa adui, unatumika upande wa giza. Lakini tunapokuwa kwenye position ambazo, kwenye nafasi zile ambazo Mungu ametuitia sisi, tunakuwa salama, tunakuwa katika ulinzi wa Mungu. Neno la Mungu linasema tukikaza kumpenda, katika Zaburi ile 91, tukikaza kumpenda tutaishi kwa siku nyingi, tukiomba neno lolote kwake tutapewa. Kwa hiyo tuwe waaminifu, tumpende Mungu peke yake. Tusichanganye Mungu na waganga, tusichanganye Mungu na wachawi, tusichanganye Mungu wa mbinguni na mizimu. Tuamue leo kugeuka kabisa, tuende katika njia ya Mungu wa kweli, naye na tukiomba neno lolote kwake atatupa sisi kama watoto wake. Zaburi ile ya 103, yeye Mungu anatuhurumia, anatuchukulia kama watoto, kama baba amhurumiavyo mwanaye ndivyo Mungu anavyotuhurumia sisi. Kwa hiyo tunapokuwa katika upande wa Mungu kwa kweli, kwa kujitoa nafsi zetu, Mungu anatuhurumia, na kwa Mungu hakuna kuwahi wala kuchelewa. Wewe binti huko mahali hapo, unaona labda umefikisha miaka 40 hujaolewa, usiogope, mtazame Mungu. Mungu yeye anakusudi na wewe. Cha kwanza muulize Mungu amekuitia nini. Wewe kijana uko mahali hapo, na mtu mwingine yeyote ambaye ana wasiwasi kwamba amechelewa kitu kwa Mungu. Kwa Mungu hakuna kuchelewa wala kuwahi. Mungu ndiye mwenye mambo yetu yote. Tumpelekee mambo yetu yote, naye ni mwamuzi wa haki, atatupa matakwa yetu yote. Mungu awabariki. Tutakutana kipindi kijacho tukifundishana tena. Amen.